Kwa kwanza bwana, leo kibongobongo tuko na Legend Prince Dully Sykes, brother man. Ikiwa bwana, wiki hii ni wiki ya Mr Blue ambayo ataheshimishwa kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors pale ndani ya Alliance Francaise Upanga June 30. Sasa tukawa tunaendelea kupiga story na watu wa karibu wa Mr Blue, na leo bwana tuko na baba wa Bongo Flava, legendary brother man Prince Dully Sykes, ambaye yeye alishiriki katika kumtoa Mr Blue kwenye game kwa kuamua kumpeleka Blue kwa Nyandu Tozi. So hapa tumepigana story Dully Sykes akieleza ulegendary wake kwa Mr Blue na mambo aliyofanya kwenye game hadi kustahili kuheshimishwa katika jukwaa la Bongo Flava Honors.
Unajua mpaka mtu anakuwa legend ina maana ana, sio anasema legacy, ameacha legacy, kuna legacy fulani ipo. Kwa hiyo Mr Blue tayari ana walivyotoka vile, hata alivyotoka kipindi chake kulikuwa kuna Mr Blue wengi sana. Kila mmoja alitamani kuwa Mr Blue. Kama unakumbuka, pengine hata wewe bro ulitamani kuwa kama Mr Blue. Kwa hiyo ukimwambia kwamba anastahili ama astahili, mimi ndakushangaa. Blue ameshafika zaidi ya miaka 15 sasa hivi kwenye tasnia. Sawa, anakwenda miaka 20 kama sio mwakani au mwaka huu, yeye amefikisha 20. Kama sio mwakani au mwaka huu, miaka 20. Na hapo tayari ni legend, legend na nusu. Kwa hiyo unapomzungumzia Mr Blue, kwanza unazungumzia superstar. Pili unamzungumzia performer. Tatu unamzungumzia icon. Nne, ana sifa nyingi sana. Yaani sijui nikwambieje. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya mabadiliko makubwa katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Mimi namjua Mr Blue sio kama msanii kwanza, nimemjua kama mdogo wangu kwa sababu mama zetu ni watu ambao wamezaliwa sehemu moja na wamekuwa sehemu moja. Kwa hiyo ni marafiki tangia wadogo mpaka sisi tumekuja kujuana, kuona Mr Blue, Dully Sykes, lakini pia mama yao pia wakati alikuwa, unajua zamani biashara nyingi zilikuwa zinafanyika Zanzibar na nani, watu wenzizo tulikuwa tunakwenda Zanzibar kwa passport. Mamake Mr Blue alikuwa anafanya biashara za nguo, kuchukua Zanzibar kuleta Dar es Salaam, lakini watoto wake ambao ni kina Mr Blue walikuwa anawaacha kwa mama yao. Hiyo inaonyesha jinsi gani tuna connection pia sisi wenyewe. Kwa hiyo ni mdogo wangu kwanza naweza kumzungumzia, lakini pia namzungumzia kama star wa nchini kwetu. Star ambaye bado star mpaka leo. Kuna watu ambao Mr Blue pia ameanza nao, sasa hivi mimi siwaoni wala sijui wanafanya nini, wala sifahamu wapo katika ishu gani, pengine wanafanya nini, wanatengeneza matofali labda, wana viwanda vya matofali ama wana viwanda vya kutengenezea nguo, mimi sijui yani wanafanya nini. Kwa hiyo anastahili kabisa kabisa kuwepo kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors.
Ya hit ya Dully Sykes ambayo ilisumbua sana kwenye game ni wimbo wake wa Dhahabu ambao alimshirikisha Blue pamoja na Jocelyn. So hapa anatuchana wai aliamua kumweka Blue kwenye hiyo kolabo, lakini pia namna ambavyo ilipatikana. So huyu hapa Dully Sykes.
Baisa alikubali ni kwa sababu kwanza sikumwambia kama atafanya na Jocelyn, wala Jocelyn sikumwambia kama atafanya na Mr Blue. Mimi kutaka kufanya kazi na Baisa, naweza kufanya kazi na Baisa muda wowote. Kama nikisema nataka kufanya naye kazi, basi nafanya naye kazi muda wowote. Nikitaka kufanya kazi na Jocelyn, naweza kufanya naye kazi muda wowote kama nikisema nataka kufanya kazi na Jocelyn. Kwa hiyo ni wadogo zangu, ni wadogo zangu na pia ni mastaa wenzangu. Tupo kwenye kazi pamoja. Kwa hiyo tukiacha ule udogo au ukubwa, tuna ule usanii ambao sisi ni kitu kimoja. Yes.
Uliwezaje na uliwaza nini na kwa nini uliamua kumchukua Baisa kumweka kwenye ngoma yako ya Dhahabu?
Baisa ni mkali siku zote. Yaani hata leo nikisema nikimchukua Baisa kumweka kwenye wimbo wangu, wimbo wangu utafanya vizuri. Kwa sababu ni msanii mkali siku zote. Sijawahi kushuhudia Baisa hafanyi vizuri kwenye kazi. Kwanza Baisa ni msanii ambaye kwenye stage ndio naweza kusema namba 1 kwenye kufanya vizuri kwenye stage Tanzania.
Kwenye kufunika yani. Tunasema kufunika. Baisa ni namba moja.
Baby sema kama utajibu yes, kama ukijibu yes juu itakuwa fresh, kama ukijibu no juu tanumiza roho jue. Come on, come on, come on.
Ngoma yake ipi ambayo hata ukiisikiliza unasema da, hii Baisa alifikiria na ni ngoma kali ambayo hata wewe mwenyewe pia unaikubali?
Ngoma nyingi sana. Baisa na ngoma nyingi kali. Nikisema kuchagua, yani unasema yes, unasema no, ile ndo yangu naipenda. Lakini nyimbo zake nyingi mimi nazipenda. Yani napenda kusikiliza nyimbo zake, napenda kuona akiperform sana, napenda kuona akiperform zile ngoma zake, sababu sijui anafanyaga vipi, yani anaweza kucheza na uwanja wa watu, hata maelfu ya watu anaweza kucheza nao na wote wakaimba naye na wakafurahia show. Kama aliweza kusaidia wengi sana. Mimi nimemsikia PNC kupitia Baisa. Wimbo ule wa PNC tumemjua kupitia Baisa. Sawa, alitoka kwenye management kubwa. Sawa, kipindi kile management kubwa sana. Ilikuwa ni Tip Top kama sijakosea. Lakini pia Baisa amefanya ukubwa wake ameutumia vizuri kumfanya PNC tukamjua. Lakini pia hata bila kuwasahau PNC kina, I mean wale video production ya nani pale Empty Souls pia wali nani. Kwa hiyo Baisa tumeona ukubwa wake ameutumia vizuri.
Lakini pia bwana Dully Sykes amezungumzia issue ya Mr Blue kubadilisha style yake kwenye muziki kutoka kwenye kuimba hadi kurap kwa kufoka kwa sauti nzito, tena sauti yenye mamlaka. So Dully ana kipi cha kuzungumzia kuhusiana na hili hapa?
Unajua, unapofanya mabadiliko usitegemee kukubalika hapo. Unajua kufanya ni kama ugonjwa, unapoingia kutoka unatoka polepole na mpaka unakuwa mzima, unaweza kutembea, kukaza, kuna nini, na ndo kama hivyo kubadilika. Kwa hiyo yeye alivyobadilika iliwachukua mashabiki pengine kwa kumshangaa, wamemshangaa, lakini sasa hivi tunaona mashabiki wote wanakubali, wanajua kabisa, yani wakimsikia wanajua huyu ni Baisa sasa. Ile ni mziki, lazima uwe na mabadiliko, na usipobadilika kwenye mziki hauwezi ku sustain, huwezi ku maintain kwenye kazi.
Wewe ulifanya ile event, mapokezi yake, crowd yake unaionaje, na kwa Baisa pia unadhani ataikonga kwa kiasi gani?
Kwanza na mimi nawashukuru sana waandaaji wa Daiwaka pamoja na our Alliance Francaise kwa kufanya kitu kikubwa kama hichi kiukweli, kwa sababu mara mwisho nimeenda kuangalia show ya Jemo, nimeona vile watu walivyojaa, watu walivyokuwa wengi. Kwa hiyo na imani kabisa na hii ya Baisa pia itafanya vizuri sana, kwa sababu tayari watu washaelewa kila mwisho wa mwezi nini kinatakiwa kufanyika. Na kwa upande wa Baisa mimi sina shaka naye, kwa sababu kama nilivyokuambia Baisa ni performer na anaelewa nini anachokifanya, yani anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo na imani kabisa katika show ya Mr Blue Baisa kitafanyika kitu kikubwa sana. Yes. Ya, mimi najua kitafanyika kitu kikubwa. Yani najua kitachofanyika. Yes.
Ye Baisa unamwambiaje kuelekea kwenye siku yake?
Mimi nampenda sana mdogo wangu na namwombea Mwenyezi Mungu siku ya siku afanye kitu kizuri sana. Na inshallah Mungu akijalia tutakuwa pamoja. Nitakuja kuangalia show yake.
Esma Dangote, vitambaa vinapatikana hapo Daiso Stores, maduka ya nguo, mashati, Bamaga pale.